Muongozo wa kujadili sura za rasimu za katiba kwa mujibu wa kanuni umeleta mvutano katika Bunge la Katiba baada ya baadhi ya wajumbe kulalamikia kuwanyima uhuru wa kuchangia kwa mapana, huku suala la mahakama ya kadhi likiendelea kuibua hisia tofauti miongoni mwa wajumbe hao. Hali hiyo imejitokeza leo mjini Dodoma katika bunge hilo baada ya mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba Samwel Sitta kutoa mwongozo wa kujadili sura ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na kubainisha makosa yalijitokeza kwenye mjadala uliotangulia ambao uliibua hisia kali katika suala la mahakama ya kadhi.
Kilichosemwa hapa ni kwamba kikubwa ni kutambua, ni sheria kuruhusu kuvitambua vyombo na sheria hizo za dini. Sasa mjadala wa jana ulifikia mahala ambapo kidogo uharibu mambo, kwa sababu tumerejea tena kutaka kuidai mahakama ya kadhi ndani ya katiba, na wengine wakawa wanasema sijui ndivyo ilivyo Uganda, ambayo sio kweli, Zanzibar sio kweli. Mahakama kama hiyo inatambuliwa ndani ya sheria, sio lazima ndani ya katiba. Tunachotunga hapa ni katiba, sio sheria.
Pamoja na maelekezo hayo ya mwenyekiti wa Bunge la Katiba, mjumbe aliyefuata kuchangia Zarina Madabida alirudia tena kuzungumzia suala la mahakama ya kadhi kuwepo kwenye katiba, huku mjumbe mwingine Constantine Akitanda akilalamikia hali hiyo kuwa ni kuwaziba mdomo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa na mahakama ya kadhi sio udini. Mahakama ya kadhi ni mfumo wa maisha ya Waislamu katika masuala ya ndoa, talaka na wakfu na mirathi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi katika kamati namba 6 tulitoa mapendekezo, na tulitoa mapendekezo haya baada ya kusikiliza wajumbe mbalimbali kutoka dini mbalimbali, kutoka na mila mbalimbali. Kwa sababu sio tusiseme tu dini, hata kuna mila zingine ambazo na zenyewe zinapigwa full stop katika katiba hii.
Mwenyekiti, hii taarifa inayohusu ibara sura ya pili, 3, 4 na 5, na wewe umesema hapa kwamba mjadala umejikita sana katika maeneo haya, sio sahihi, kwa sababu kuna mambo, kwa mfano kamati namba 4 Jumamosi tumeitwa tujadili mambo ya nyongeza ya muungano. Kikao kile hakikufanyika, kimefanyika siku ya Jumatatu na hakukuwa na mwafaka wowote. Sasa mambo kama haya ukitudhibiti hapa, tutashindwa kuleta maoni mbadala yanayopendekeza katiba ambayo ni bora. Kwa hivyo kujikita katika maeneo haya tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama unatuziba pumzi, tutashindwa kupumua, sababu mambo haya yametuvuruga kuanzia kwenye kamati, hatuna consensus. Sasa hii inatusaidia nini hapa?
Sura nyingine zilizojadiliwa leo ni zile zinazohusu haki za binadamu, ambapo mjumbe mwingine wa bunge hilo Zuhura Lusonge ametaka kuwepo na utaratibu wa kulinda haki za wafungwa walemavu gerezani.
Magereza yetu yalijengwa enzi za zamani ambazo zilikuwa hazijazingatia miundombinu. Utamwezesha sawa, utamkubalia mtu mwenye ulemavu ataingia na kifaa chake ambacho kitaweza kumsaidia, lakini je, miundombinu iko rafiki na yeye? Kuna maeneo mengine mlemavu huyo ambaye ni mtuhumiwa au ni mfungwa anastahili aingie akiwa peke yake, na ndiyo atajisikia kwamba yuko vizuri na anaweza kufurahia ile hali ambayo anaitenda pale. Kwa mfano, walemavu ambao wanatumia viti mwendo hawawezi kabisa kuingia kama mlango ukiwa ni mwembamba, sehemu haziko vizuri, usafi hauridhishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kitu kama tunataka kumlinda huyu mtuhumiwa, hata kama ni mfungwa, anatakiwa kukaa katika mazingira ambayo ni rafiki na yeye ataridhika na hali iliyoko sasa.